Niwezeshe, nishike mkono nisimame. Mama.
Wanawake tunalea taifa bwana. Wanawake tunakuza uchumi, mpo? Jamani, wanawake tunaongoza bwana. Jamani, wanawake oye!
Jiepusheni na vitendo viovu. Uasherati ni vitendo viovu. Tunajua katika umri wenu tunawatunza, mnakula mnashiba. Sasa jiheshimu basi, jiheshimu, usiwe kipepeo. Hapa umetua umefungua, hapa umetua umefungua, hapa umetua umefungua. Kwa wanawake na wanaume, jiheshimuni, acheni haya mambo, nendeni kwenye laini nzuri, jiheshimuni.
Karibu sana kwenye 5050 maendeleo na usawa wa kijinsia. Naitwa Joyce Kiria the Superwoman. Hapa niko na Aaron tukiendeleza harakati za usawa wa kijinsia, na kama ulivyosikia video ya Dr. Samia Suluhu Hassan akiwaasa wasichana kwa wavulana kutorukaruka, kutokutua kama vipepeo kila mahali unatua, kila mahali unatua. Nafikiri hii mada kwa kweli ni mada kubwa sana, yaani ni topic nyeti sana katika zama hizi, naweza kusema karne hii ambayo mwanamke amejengwa zaidi katika kujiona zaidi kama chombo cha kutumika kingono. Naomba niwe tu open yani. Ukiangalia kwa mfano kwenye mitandao ya kijamii, ukiangalia jinsi ambavyo zile display za picha za mbalimbali zinatangaza product tofauti tofauti, au wanawake wenyewe wanajiweka, unaona kabisa zinaingiliana sana na hii huu ujumbe ambao Dr. Samia anawapa wanawake na wanaume waliokuwa pale wakati anaongea na wanafunzi, na kwenye naweza kusema huko aliko, hapo alipoongea huu ujumbe ilikuwa ni sehemu muafaka au ni sehemu yenyewe, kwa sababu vyuoni kwa kweli kuna changamoto kubwa sana. Watu wameenda kusoma, lakini masuala ya ngono yako rate yake iko juu sana, hata takwimu zimekuwa zinaonyesha hivyo. Kwa hiyo sasa leo katika programu yetu hii ya kuhamasisha, kuelimisha usawa wa kijinsia na maendeleo, moja ya kitu kikubwa ambacho kinawarudisha nyuma sana wanawake ni hilo swala la kutuatua kama vipepeo, kufunua funua nguo yako ya ndani, kumwachia kila mtu aingie katika mwili wako au ujue mwili wako, kutumia mwili wako kama kifaa au chombo ambacho kinaweza kukufanya wewe maisha yako yaende. So leo tunaizungumzia hapa kwenye 50-50 kwa lengo la kuwasaidia. Of course ni wanaume na wanawake kwa wanaume, lakini kwa sababu kipindi chetu tunahamasisha usawa wa kijinsia ambao wanaume ndio wanawake ndio tuko nyuma sana katika swala la usawa wa kijinsia, na tumebaki hapo tu kwenye kufikiri kwamba ngono ndio inaweza ikatutoa. Msichana akishajikuta yeye ana shepu fulani, ana umbo fulani, basi anaona hana haja hata ya kusoma, hana haja hata ya kuhangaika kufanya biashara. Mwili wake wenyewe ni biashara. So karibu kwenye show.
Asante.
Dr. Samia amesemaje?
Mada nzito. Sijui hata unaanza wapi, manake wanaume na wanawake kuna responsibility tofauti, majukumu tofauti kwenye hili swala, lakini nafikiri kikubwa alikuwa anasema kwamba jiheshimu, usiwe kama kipepeo. Sasa kujiheshimu
Kwanza ukiona rais amefikia hatua ya kusema jiheshimu, manake tayari tuna tatizo.
kuna tatizo. Kwa hiyo so nafikiri changamoto pia iko kwenye dunia yenyewe inabadilika, tunafahamu hicho kitu, na ukiangalia trend ya dunia inavyoenda, wanawake au picha za wanawake au wanawake wenyewe wamekuwa kama commodity, kama product, wamekuwa kama product, commodity, yani wanasema sexual commodity, sijui kama product.
Yeah. Yes. Yeah.
Yani kwa hiyo maana yake wanaume sasa hivi anamwona mwanamke mzuri, anaweka pesa nyingi tu ili akalale naye. Of course music nayo imechangia sana. Ukienda huko kuna watu kazi yao tu ni kwenda kupose kuna nyimbo za watu wanalipwa kutokana na shape zao.
Katika hiyo point uliosema kuna wengine akishakuwa na umbo zuri hataki tena kusoma. Kwa hiyo kuna line, kuna boundary hapo katikati katika watu labda wanaofanya kazi labda za urembo au ni modo, ana labda umbo zuri au ana sijui shape nzuri, utasema kutumia ile umbo lake kama biashara ya kulipwa. Kuna line inatakiwa ifike pale, isivuke pale sasa kwenda kwenye kutoa utu wako, alafu tena unalipwa kwa ajili ya kutoa, yani kujiuza, kutoa utu wako. Nasema kama kujiuza, sell your soul.
Ambayo ndio Dr. Samia anasema ya kujiheshimu na usituetue kila mahali, yaani kwamba sio kila mtu unalala naye.
Ambayo ndio nazungumzia, ambayo ya kujiheshimu. So sio kila sehemu. Sasa mimi nitaka niongelee hivyo kwa sababu kuna tofauti, kuna ili watu wajue tofauti. Kwa sababu kuna watu ndio maana nimesema kuna watu wanalipwa kutokana na maumbile yao, shape yao, kwa ajili ya kutangaza vitu, wanapewa hela. Sidhani kama kuna neno hapo. Lakini changamoto inapokuwa unapoanza kulipwa kwa ajili ya ngono, hapo ndo inakuwa changamoto.
Yes.
Sasa kwa wanawake wengi sasa, kwa bahati mbaya, kama ulivyosema, wanakuwa wanatumia sasa ule uzuri wao au ile umbo lao kuanza kutumia wanaume tofauti ili waanze kupata hela. Sasa nafikiri hapo ndo tulipo, changamoto inakuwa hapo.
Na hapo ndipo tulipo.
Kwa hiyo anaona kwamba kila mwanaume anataka kumpa attention, na wanaume sasa hivi hawana story nyingi, hataki kuongea, yeye akifika naye tu mzigo mezani, hela yako. Kwa hiyo inakuwa ni biashara. So nafikiri hicho ndio kikubwa ambacho mheshimiwa anakizungumzia, na hii ni mbaya sana kwa wanawake kwa sababu katika mambo tunazungumzia hapa, tumezungumza muda mrefu kwamba kila binadamu ameumbwa na gift yake, ana kipaji chake. Sasa unapokuwa unafanya hivyo, kwanza maana yake unamdhihaki Mungu kwamba mwili wako uliumbwa kwa sababu tofauti na unazozifanya, sio za kibiashara.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hata kiimani ni mbaya, lakini pia kibinadamu ni kama vile unawadhihaki hata wazazi wako au jamii, kwa sababu una gift ambayo unayo, unaweza ukaitumia hiyo ikakuendeleza, kwa sababu hao wanaume ambao wanakutumia hivyo, kinaweza kitu kikubwa kibaya kikatokea, na tunafahamu hivyo vitu. Kuna watu picha zao zimeenda kwenye mitandao, kuna baadhi ya watu ambao wamepata magonjwa, kuna wengine wamebakwa katika hizo process, changamoto ni nyingi ambazo zinaweza kutokea, lakini kikubwa ni kusema mwanamke lazima ujiheshimu. Tunapozungumzia sasa, tukileta hii kwenye kipindi chetu, maudhui yetu hapa, ni kwamba unapozungumzia maendeleo na usawa wa kijinsia, lazima wanawake wasikubali kutumika kama bidhaa, kwa sababu utakapokuwa umefikia kipindi wewe ni bidhaa, there is no, yani ni hivi kwamba hautaweza kufikia, yani lengo letu sisi hapa tunazungumzia 50-50, ndio maendeleo na usawa wa kijinsia.
Ndio hivyo, utalala na yoyote chochote.
Sasa maendeleo na usawa wa kijinsia, kama wewe mwanamke unakubali kuwa bidhaa tayari, yani hii vita sio vita tuseme, hii uhamasishaji au hii kampeni au hii awareness tunaileta tayari imeshakufa, kwa sababu upande mmoja tayari umeshajiweka tofauti. Maanake wewe tena sio binadamu tena, wewe ni bidhaa, sio binadamu.
We ni bidhaa, we ni yeah.
Kwa hiyo maanake unawaangusha wanawake, unawaangusha wasichana, unaangusha kizazi chote cha wanawake kinachokuja, kwa sababu tayari wewe umeshajiweka kama bidhaa, sio binadamu tena.
Anamwangusha Mungu aliyemuumba kabla hata wanawake wenzake, kabla hata binadamu wenzake.
Ndio kama nilivyosema mwanzo, ni dhiaka, nimeenda huko hiyo.
Manake Mungu alitupa sisi vipaji kama ambavyo unamwona tunaye Dr.
Ni dhiaka, ndio maana nikasema ni dhiaka hiyo.
Samia Suluhu Hassan, yeye ni president wa nchi. Tuna wanawake wengi ambao wao wana nafasi kubwa kubwa za uongozi, za kibiashara. Means kwamba kama wale wameweza kufika kwenye hizo nafasi, hata wewe unaweza.
You can, yeah. Unaweza.
Wao sio bidhaa, wao wanaheshimu utu wao na wanatumia vipawa vyao ambavyo hakuna binadamu aliyezaliwa bila kipaji, hayupo.
Sawa sawa.
Kila mtu amepewa hicho kipaji. Changamoto kama unavyosema ndio hivyo kwamba sisi tunakubali kujengewa au kuwekewa mitazamo na binadamu, yani ndio wametufanya hivi. Mungu hakutuumba hivi. Mungu hakuumba mwanamke na ubongo dhaifu. Napenda sana hiyo kauli aliisema Dr. Samia Suluhu Hassan alipoongea na wanawake kwa mara ya kwanza Dodoma. Akasema Mungu hakumuumba mwanamke mwenye ubongo dhaifu. Yaani sio kwamba wanawake sisi ubongo zetu zina mapungufu. Anachoweza kukifanya mwanaume na mwanamke anaweza kukifanya, ukitofautisha tu kwenye swala la maumbile.
Nafikiri labda kwa hapo tuwasaidie Umeongea point nzuri sana. Nafikiri watu wengi wanatoa hicho kipengele cha udhaifu kwenye Biblia. Nataka sana tukizungumza sababu umekitaja. Kwenye Biblia ile ilivyoandikwa kama mwanamke ni kiumbe dhaifu. Sasa changamoto iliyokuwepo, na ndo nataka sana watangazaji wetu waisikie hii point. Biblia imetafsiriwa kutoka kwenye Wahibru, imeenda siku Wagiriki huko, ikaja tena kwenye Kiswahili. Sasa ili neno dhaifu halikuwa neno sahihi lililotumika kwenye tafsiri. Maana original ambayo ilimaanishwa tangu kwenye original translation ilikuwa ina maana delicate, yani kitu ambacho ni sensitive, delicate. Sasa kwa Kiswahili sijui ni neno gani utatumia, ambaye ni mwanamke.
Ambaye huyo ni mwanamke.
Kwa hiyo Mungu alipomuumba mwanamke alimuumba sensitive na delicate, yani kama kitu cha thamani ambacho unatakiwa ukishike au ukitreat kwa thamani. Ni kama vile nikisema diamond au glass. Glass sio dhaifu, lakini usipoishika vizuri kuna jinsi unatakiwa udili nayo. Sasa sisi tumetafsiri tumeenda dhaifu, na ndio maana watu wengi wanatumia hiyo dhana kuwakandamiza wanawake, kuwaita kwamba nyinyi, hata Biblia inasema ninyi ni dhaifu. Lakini hapana, translation ya Kiswahili imetuangusha kwenye Biblia.
Sio. Yeah.
Maana ile neno ilikuwa ni delicate, ni kitu ambacho ni yani cha kushikwa, cha thamani, delicate. Na hiyo iliumba makusudi kwa ajili ya Adam kwa function za Hawa. Hawa kuna vitu ambavyo alitengenezewa vya kufanya tofauti na Adam. Yani roho yao ni moja, spirit ni moja, Mungu aliwaumba wote wako sawa, lakini majukumu yao yalikuwa kidogo yatakuwa na utofauti kutokana na miili yao waliotengenezewa. Mfano, mwanamke wewe utatakiwa utabeba mtoto, utabeba mimba. Kuna vitu ambavyo unatakiwa uwe navyo, mwanaume hawi navyo. Ndio maana hilo neno nini? Delicate.
Delicate na
Haina maana dhaifu, kwa sababu otherwise itakuwaje Mungu aamue huyu kiumbe dhaifu ndo abebe mtoto? Basi mimba angekuwa anashika wanaume. Maana sisi ndo sio dhaifu. Basi mimba tushike sisi. Sisi ndo tuna maguvu.
Yeah.
Basi mimba tushike sisi.
Yeah.
Lakini Mungu hakuwa na maana hivyo. Mungu alimtengeneza mwanaume kwa ajili ya vitu maalum ambavyo anatakiwa afanye, na Hawa vitu fulani afanye ambavyo vyote wote kwa Mungu ni sawa. Lakini hizo functions zio tofauti kwa kufanya pamoja. Lakini haimaanishi mwanamke ni dhaifu. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho ni kibaya sana, kimeangusha kwa sisi wa Kristo na wanawake wengi, kwa sababu watu wanatumia huo mstari kutembea nao, ambao inabidi sisi kweli kama Wakristo tukikatae.
Wanawake wengi na kwa yeah, na kuikataa sasa ni kama hivyo uweze kupata kuwa na uwezo wa kuweza kwenda kuangalia original Bible ilikuwa ina maana gani.
Hiyo tafsiri haiko sawa.
Lakini tukibaki kwenye Biblia ya Kiswahili tu ambayo imetafsiriwa imekuja kwenye lugha sio ya ngapi, ina maneno mengi sana ambayo
Exactly. Yameleta changamoto, yameondoa uzito na yameleta changamoto na amebadilisha kabisa.
yameleta changamoto, yameondoa uzito na ile maana. Yes.
Umeona?
So pointi hapa ni kwamba kwenye kipindi cha leo tunacho unga mkono ni kauli ya Dr. Samia Suluhu Hassan akiwaambia wanawake na wanaume wajiheshimu, waache kutumia
Miili yao.
miili yao, kulalalala ovyo na watu, kujiachia kila mtu akwe.
Kuwa loose, kujiachia achia, kuto kujiheshimu ndo huko. Kila mwanaume wewe una everywhere unaenda tu. Of course I'm sure tutaongelea mbele kidogo, kwa sababu hii pia inaleta changamoto sana ya mambo ya single mothers.
Yeah, single mothers inaleta changamoto kubwa ya wanawake wengi leo wana watoto ambao hawakuwa planned, hawakupanga kuwa na hao watoto, lakini kwa sababu ya kufanya ngono ovyo, ndio hicho kimepelekea leo hii mtu ana mtoto hana baba, ana mtoto yeye mwenyewe kumhudumia hawezi, kwa sababu aliingia kwenye ngono, hakuwa tayari, aliingia kwenye hizo ngono za hovyo.
Umeona? Exactly. Yes, yeah. Hakuwa tayari. Hakuwa tayari.
Ngono sio kitu kibaya, hata kwenye Bible kipo, na Mungu ameweka makusudi kwa sababu ya kuongeza familia, business family. Lakini ni wakati ambao wote mmejipanga. Mwanaume umejipanga, unajua kabisa niko tayari kwa ajili ya family. Maanake wewe utakuwa responsible utakapokuwa umeoa. Alikadhalika mwanamke pia, kipindi ambacho wewe you are ready, uko tayari, sio tu kwenda kuolewa na kuwa mama wa nyumbani. Uko tayari, umejijenga, unajua kabisa sisi kama binadamu, mme wangu pia anaweza akapata changamoto anytime. Niko tayari kuweza kuwa msaidizi. Msaidizi sio kwenda kuwa mama wa nyumbani useless au ongezi, hauko reproductive, yani hauzalishi, sio kuzaa mtoto, lakini kuzalisha kimaendeleo, kiuchumi, hauzalishi.
Sawa sawa. Yeah. Kiuchumi, yeah. Kiuchumi.
Maana yake sio hiyo. Maana yake lazima wewe pia kama mwanamke, kabla hujaingia kwenye swala la uzazi, kuolewa, ili muweze kwenda kufanya sasa hilo tendo la ndoa. Na ukisha ingia kwenye hiyo plani ya Mungu linakuwa ni tendo la ndoa, sio hizi ngono ambazo zinafanyika za ovyo zinazoleta kuleta madhara makubwa.
Ngono.
Kwa hiyo madhara sio tu yani yanawapata wao wenyewe hao wanawake, ndio wahanga namba moja wa hizo ngono zembe wanazofanya, kwa sababu wanaishia kupata maradhi, wanaishia kupata magonjwa, wanaishia kupata watoto ambao hawajakuwa tayari kuwahudumia, na wanakuwa wana depression kubwa. Tuna mradi wetu wa wadada, wanawake karibia 80% wanaotamani kuja kwenye huu mradi tayari wamezalishwa na hawana pa kuacha watoto. So nafikiri Dr. Samia kwa kweli hii pointi ni kubwa sana. Tunaenda break, tukirudi tuje na solution
Nafikiri tutazungumzia hapa, na pia mimi nataka tuzungumzie hii term ya kusema najua Watanzania umeisema na Watanzania wengi wanaitumia sana, mwanamke kazalishwa, yule kazalishwa. Anyway, tutaizungumzia tukirudi.
tukirudi, sawa? Wanawake tunalea taifa bwana. Karibu, tunaendelea na 50-50. Leo tunaangalia swala la hivi tunahitaji jamani. Leo tunaangalia wanawake na wanaume kutulia, kutokurukaruka, kujiheshimu, kutokufanya fanya ngono zembe, ngono ambazo
Kujiheshimu, kujiheshimu, kutokuwa na mtoto. So sio not necessarily hata ngono zembe, yani kwamba unajua inaweza isiwe zembe lakini bado unahangaika.
nini? Ngono ovyo.
Bado unahangaika kila kona.
Kwani zembe ni nini? Si kufanya fanya ngono ovyo ovyo, umelala na huyu, umelala na yule, umelala na yule, umelala na nini?
Mimi sijui, labda nyinyi mtafsiri. Kwani hiyo ndo maana yake zembe? Mimi najua zembe ndo wale mpaka wanakuja wanapata mimba bila kujijua, bila kupanga. Mimi najua hiyo ndo maana ya ngono.
Kufanya fanya ngono ovyo bana na kila mtu.
Ndo maana ngono zembe. Ndo maana ngono zembe.
Kufanya ngono na kila mtu na kufanya ngono na wakati ambao you are not ready. Hicho kitu Mungu ameweka, lakini kwa wakati wake.
So
Ukifikia wakati wa kufanya hivyo utaenjoy.
mi nafikiri
But now ngono imekuwa kama ina asilimia kubwa wanaofanya hizi, wanaoshiriki hizi ngono wanasafa.
mi nataka niseme kitu kimoja. Unajua kwenye jamii yetu si wa Tanzania, inabidi wanawake nao wasome mazingira. Kwamba wanaume wanawaangalia vipi wanawake, wanaume wanawachukulia vipi wanawake. Lazima tusome mazingira tuliokuwa nayo. Kwa mazingira ya Tanzania, mwanamke ambaye atajulikana ametembea tembea kila sehemu na kama hivi kipepeo mheshimiwa anavyosema, jamii inamshusha thamani. Hiyo ni tatizo la kwanza. Tatizo la pili, hata wanaume wenyewe wengi hamna hata ambaye atakuwa interested na wewe kwa sababu anakuona kama umeshuka thamani. Lakini pia wewe mwenyewe yani kisaikolojia unakuwa affected kwa sababu vile vitu vinakujia. Sasa wanawake wengi wanafanya hivyo kwa sababu za kiuchumi, tunaelewa. Lakini
Mimi naomba hapo hapo nikuambie, nikukatishe. Kitu ambacho wanawake tunapaswa kukifanya sio kuangalia jamii inashusha thamani, ni kuangalia wewe mwenyewe thamani yako, kwa sababu tatizo kubwa ndio liko hapo. Kinachomfanya mwanamke anaenda kulalalala kulalalala na ovyo huko ni kwa sababu yeye mwenyewe kwanza hajitambui kwamba huo mwili kwake una maana gani. Laiti angejua value mwili wake ulionao, asingekuwa rahisi kwenda kumvulia vulia kila mtu nguo.
mi nimesema hivyo na maana yangu kwa sababu kuna baadhi
So ukisema uangalie jamii inanionaje au wanaume wananionaje, nafikiri hiyo haiko sawa.
jamii, no, jamii, ngoja nikwambie kwa nini nasema hivyo. Ngoja nikwambie, kuna jamii, nitakupa mfano. Kuna ndio maana hapa nikasema tuzungumzie maana ngono zembe na nini. Kuna mtu anaweza kawa yuko kwenye mahusiano, si ndio? Yuko kwenye mahusiano, labda amekuwa na boyfriend mmoja, wawili, watatu. Sijui umenielewa? Nataka uelewe point yangu ya kusema lazima tuangalie jamii yetu, si ndio?
Sawa sawa, mimi nakusikiliza.
Sasa wewe unaweza kawa na huyu kwa wakati tofauti ambayo mimi naweza nikaidefine kwamba ni sawa, ulikuwa kwenye mahusiano haya yameshindikana, ukaenda haya yameshindikana, ukaenda haya. Sasa kwenye jamii zingine hichi kitu kinaweza kuonekana kuwa ni kitu cha kawaida kabisa, hakuna neno. Lakini ndio maana nikasema lazima tuangalie kwenye jamii. Kwenye jamii ya Tanzania wao wanaweza wakakichukua hicho kitu tofauti kabisa na wewe unavyofikiria.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba mwanamke akiwa kwenye mahusiano anatakiwa kutulia na mtu mmoja, ndio tunarudi kule kwenye ukatili sasa.
Hapana, hapana, hapana. Nachosema mimi hapana. Nisikilize vizuri nachosema. Nachotaka wanawake wa Tanzania wawe smart. Lazima uangalie sehemu uliyokuwepo, kwa sababu kila mtu anakupasive, anakuangalia kutokana na ile jamii inavyojaji.
Nachokikataa ni hiyo mwanamke, na wanawake wengi wamekwama hapo kwa sababu wanatakiwa kuangalia jamii inawatazamaje.
Sikiliza, nisikilize point yangu. Hawajakwama, hapana. Nielewe point yangu moja. Kumbuka nilichosema, wewe ni Mtanzania, unaishi Tanzania, ni mwanamke unaishi Tanzania, si ndio?
Yes. Yes.
Lazima ujue mazingira ya sehemu yako ili uweze Kujua unahitaji uwe smart kiasi gani mazingira.
Mazingira ya sehemu yetu unajua yakoje? Ndio hayo kwamba wanawake wanaolewa mapema, ndoa za utotoni ni nyingi. Mazingira ya kwetu ndio hayo, wanawake wametengenezwa kwamba miili yao ndio biashara yao.
Sasa hiyo ni uhalisia, sio perception. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Ndio hicho nakuja kulisha.
Hiyo ndio Tanzania.
Ngoja nikupe mfano. Ndio maana nakwambia
Wanawake wa Tanzania hawakui wakifikiria kwamba wanaweza kuwa nani.
sasa lazima, ndio maana nasema lazima wafikirie.
Wana akili, wanaambiwa kwamba wao wakaolewe wawe wamama wa nyumbani.
Ndio hiyo point yangu inarudi.
So
Ndio maana point yangu inasemaje? Lazima wafikirie jamii waliokuwa nayo ili wao wajitengenezee sasa setup yao kichwani. Okay, jamii yangu iko hivi, mimi nataka kuishi hivi. Ukishajua jamii yako ikoje, unataka kuishi hivi, utajitengenezea wewe mwenyewe silaha za kuhandle hiyo environment. Ndio hicho ninachokisema, kwa sababu changamoto kwa kama tumezungumzia hiyo, wanaume watatu, wanne, watano, jamii zingine ni cha kawaida. Tanzania watu wataanza kufanyia backlash, utaanza kupata attack nyingi tofauti. Manake wewe unatakiwa ujue jamii uliokuwa nayo na wewe uamue, mimi ni fulani, nataka kuishi hivi. Manake ndo tunarudi kule kwenye kufanya nini? Kwenye kujitambua. Kwa sababu sehemu hiyo hiyo moja tunaishi hapa hapa duniani, lakini kila jamii inatafsiri vitu tofauti. Sasa changamoto iliyokuwa hapa Tanzania ni kwamba jamii yetu inaangalia vitu tofauti, halafu sasa hivi tuko kwenye hii shift ambayo dunia imechanganyika, tumekuwa kama kijiji.
sasa nafikiri kuna pointi hapa ambayo nimeipata hapo ambayo inabidi ni muhimu sana wanawake waijue.
Kwamba umeona tumekuwa kama kijiji. Ngoja nimalizie hii point. Dunia tumekuwa kama kijiji. Kwa hiyo kilichotokea sasa, kuna clash, kuna mgongano wa tabia au mgongano wa trend au mgongano wa vitu ambavyo kuna vya huku vya huku, afu kuna vitu vya Tanzania. Kwa hiyo wanawake wengi sasa wanakuwa wako confused, kwa sababu akifanya kitu fulani huku kuna attack zinakuja huku, akifanya kitu fulani attack inakuja huku, akirudi kwenye jamii yake attack inakuja hivi.
Sasa nataka niwasaidie kwamba ili uweze kuondoka kwenye hiyo trap ya jamii mbalimbali, clash ya mila na desturi tofauti tofauti, wewe unachotakiwa katika kujitambua, namba moja, mimi binafsi na kilichonisaidia sana ni kujitambua kulingana na neno la Mungu.
Umeona?
Who are you? Mungu amekuumba wewe kama nani? Kama roho ambaye una nafsi na unaishi katika mwili. Then unatakiwa kuishije? Lazima uishi. Ukiishi kwa kuangalia msingi wa neno la Mungu, you'll never yumbishwa yumbishwa na mambo ya wanadamu, kwa sababu haya mambo ya jamii zetu ni mambo ambayo yameweka na wanadamu, na wakati mwingine ni watu ambao walishakufa. Lazima mwanamke ujiulize, nani alileta idea ya mwanamke anaweza kuolewa na miaka 10, 12, 15? Hiyo idea ni ya nani? Na Mungu alivyosema kwamba nendeni duniani mkatawale. Utatawala katika miaka 12, umejielewa we ni nani? Ni muda ambao unatakiwa kusoma, ujenge, ujue ndoto zako ni zipi, ili uweze kujitengeneza na kuwa yule mwanamke ambaye ni msaidizi. Maanake kipindi ambacho unatakiwa kufikia kuolewa, tayari umejijenga, una uwezo wa kula, kuvaa, kama ni nyumba kujenga au ni kodi kulipa. Ukipata mtoto unaweza kumtunza. Hiyo ndio maana ya kutawala, kutawala mazingira yako, ambalo ndio kusudi la Mungu kwa mwanamke. Ili wewe unapoolewa kama mke wa mtu unakuwa msaidizi, sio mzigo. Sasa nani alileta idea Tanzania katika jamii yetu kwamba mwanamke akiolewa yeye anatakiwa aende akamtegemee mume? Kuna mwanamke mume wake ana mahela mengi, lakini yeye mwenyewe hela ya kununua hata nguo yake ya ndani hana. Inabidi aende kila saa kumpigia mume wake magoti na still bado asipewe. Nani alileta idea kwamba mwanamke anatakiwa aishi mazingira kama hayo?
Yeah.
So wanawake ili waweze kutoka huko, sio kuangalia mila na desturi zetu zinasemaje, ni wewe mwenyewe kurudi na kujitafuta na kujua kwamba wewe mwanamke ni nani, umetoka wapi, kusudi lako hapa duniani ni, kabla hujafika kwenye kuolewa, who are you? Ndio hiyo utapata kuwa kujua kwanza wewe kama msaidizi una nguvu kubwa sana. Wakati mwingine kama huyo unaenda kumsaidia au hata zaidi, hakuna ubaya. Ndio maana tunaona tuna wanawake sasa hivi, tuna president. Utasema kwamba huyu anatakiwa awe mama ya nyumbani? No. Kwa hiyo tukisema kwamba unatakiwa wewe uwe na uangalie uko kwenye mazingira gani, ndio hiyo zitakuwa zina clash kila siku. Lakini once unajua wewe ni nani,
Mazingira lazima uangalie, of course lazima uangalie. Lazima, yani mazingira lazima uangalie kwa sababu no, yani ili wewe usimame lazima ujue uko wapi.
ukisema lazima mimi hiyo nitakukatalia. Ukisema tuangalie mazingira,
Unajua katika kujitambua, kujua uko wapi.
popote popote pale utakapokuwa, popote pale utakapo, alimradi uko katika hii dunia, wewe unatakiwa umwangalie Mungu aliyekuumba na ufanye mazingira hao
Yani kujitambua kunahusisha hicho. Kokote utapokuwa lazima ujue. Lazima ujue mazingira. No, ni sawa, lakini lazima pia ujue mazingira. Nitakupa mfano. Hata Adam na Hawa walivyoumbwa, kuna mazingira walikuwepo nayo pale.
Mungu aliwawekea.
Na aliwahusisha.
Walivyoamua kuchagua mazingira yao ndio walipoharibu.
Sawa, hapana, nisikilize pointi yangu kwanza. Walivyoumbwa, kuna mazingira walipewa, na ndio maana wakapewa kuname, kuwapa majina wanyama. Adam alipewa hiyo jukumu, kuna kucultivate na kuboresha kila kitu.
Kwamba boresha haya mazingira, yaongoze, fanya kila kitu mpaka wanyama akawapa wao majina. Kwa hiyo point ninayozungumzia ni kwamba mazingira ulikuwa na lazima uyatambue, kwa sababu wewe unaweza ukawa kwenye hivi vipaji tunavyovizungumzia ndio ukawa chanzo au ukawa sababu ya wengine pia kuboreshwa au nisemaje, nisikilize, umeelewa?
Sasa hapo ndio nakuelewa.
Ni kwamba lazima ujue mazingira uliokuwa nayo.
Kama mimi sasa.
Ehe. Kwa hiyo huwezi ukasema wewe, huwezi ukasema tu mimi najitambua na mimi nataka kufanya ninachokitaka.
Maana kama mimi.
Hapana.
Hapana, siwezi, sio kusema hivyo.
Ehe. Ndio maana nikasema lazima ujue mazingira.
Ni kurudi, yani unajua umeongea, umetoa mfano mzuri.
Yaani jamii yako lazima utambue.
Adam na Hawa walichokosea ni kutoka kwenye connection au uwepo wa Mungu ambao ili wafanikiwe walitakiwa wasiishi kwa akili zao. Walitakiwa waendelee kumtegemea Mungu na kufuata maagizo ya Mungu. Sasa hapa duniani ndio hivyo, kuna watu waliochagua kuendelea kuishi kwa akili zao. Ndio maana sasa hivi wanawake wana struggle sana, kwa sababu wao wamejikuta wanaishi kwa kutegemea miili yao, ambalo sio kusudi la Mungu. Ndio maana tumefikia hatua ya unalala na kila mtu.
Yeah, so ndio maana nasema katika kujitambua lazima sana ufahamu mazingira uliokuwa nayo. Kwa nini? Especially kwa mwanamke. Kwa sababu mazingira uliokuwa nayo yanaweza kawa mabaya au mazuri kwako. So ili wewe ujue kusudi lako wewe uliloumbwa na jinsi gani katika hilo kusudi lako mazingira hayo utayafanya yawe chanya na sio hasi, na jinsi gani unaweza ukawa sababu ya kubadilisha mazingira yawe chanya kwa kila mtu.
Jibu ndio hilo, kwamba ukijitambua wewe kama mtu, sosi yako ni nani, which is ni Mungu, huwezi kwenda wrong.
Kwa hiyo cha muhimu labda turudi, yeah, turudi kwenye point, turudi kwenye point, turudi kwenye,
You'll never go wrong if you are connected na Mungu.
of course yeah, lazima ujitambue.
You'll never go wrong.
Turudi labda kwenye point muhimu sana ya mheshimiwa hapa kwenye kujiheshimu. Nafikiri wanawake wengi kwa sababu uchumi ni changamoto, wanawake wengi wakijiangalia hamna kazi, sijui hamna nini.
Nani kasema uchumi ni changamoto?
Subiri basi, narudi, ngoja nimalizie.
Nani kasema?
Uchumi ni changamoto Tanzania.
Nani kasema?
Yani maisha ni magumu, hicho kitu kipo. Maisha ni magumu.
How?
Kwa hiyo wanawake wengi wanachukua, ngoja nimalizie basi point yangu.
Yani maisha ni magumu katika nini?
Let me finish.
Kwa sababu hivyo ndio vitu pia vinawapeleka huko huko kwenye hayo mangonongono.
Ngoja nisubiri nimalizie point, subiri nimalizie point yangu basi kwanza. Point ni hivi, maisha Tanzania ni magumu, tunajua hicho kitu.
Maisha sio magumu. Maisha sio magumu.
Lakini sasa subiri basi niongee.
Wewe ndio unasema. Wewe, lakini maisha sio magumu kwangu.
No, kwa hiyo unaona maisha ni mazuri hapa. Una statistics za employment.
Mimi kwangu
Unajua watu wangapi hawana kazi?
hawana kazi. Kwa nini hawana kazi?
Wanafunzi wapi? Kwani ndio maana narudi huko.
Kwa nini hawana kazi? Kwa nini hawana kazi?
Maisha, subiri basi nimalize point yangu.
Hawana kazi why?
No, subiri. Maisha ni magumu dunia nzima.
Hamna.
Tanzania ndo zaidi kabisa, kwa sababu uchumi wetu bado ni mdogo.
Hamna. Mimi nakataa.
Subiri nimalize. Kwa hiyo changamoto inayotokea ni kwamba kila binadamu anatafuta njia rahisi ya kutafuta hela. Ndio maana kuna wauza unga, ndio maana kuna majambazi, kuna wezi, kuna watu wanataka kubeti, wanagundua hizi system rahisi rahisi za kupata hela, na kuna wanawake wanatumia miili yao. Hiyo is given kutokana na challenge imekuwa kubwa. Kwa hiyo kila mtu anatafuta quick way ya kutengeneza pesa. Sasa kitu ambacho nataka kusema kwa wanawake, nguvu hiyo hiyo uliokuwa nayo, hiyo hiyo nguvu uliokuwa nayo ya kujitengeneza, kuanza kutafuta wanaume, it's actually the same way unaweza ukajitengeneza, ukajirudishia mawazo yako, ukadesign kitu au service au biashara au bidhaa ikakusaidia wewe, kwa sababu akili yako unatumia ni ile ile. Tofauti ni kwamba sisi tumezaliwa, mentality ya wanawake Tanzania ni kwamba lazima mwanaume akuwezeshe. Kwa hiyo ule upande wao wa akili unakuwa kama kidogo umezimwa. Umeona kwamba kufikiria actually mimi mwanamke naweza nikafikiria biashara, naweza nikafanya kitu fulani kama wanaume. Wanawake wengi kwa sababu ya mazoea yetu wanafikiri tu kwamba lazima nikitaka kitu ni mwanaume, nikitaka kitu ni baba, nikitaka kitu hapana. Kwa hiyo maana yake akili zile zile ulizokuwa nazo za kwenda kuwa trap wanaume wakupe hela, unaweza ukazitumia ukaanzisha biashara, ukatafuta mambo mengine, ukafanya kama ni elimu. Ndio hicho ninachotaka kusema ambacho ni muhimu sana, kwa sababu sisi binadamu tumeumbwa kwamba unapoamua kuactivate kukifanya kitu kichwani kama ni kipaumbele chako, basi utaweza kukifanya. Ila unapoamua kukizima kabisa, maanake wewe unakuwa ni disable, unakuwa mlemavu. Ndio ile point nilisema wakati ule. Utakapokubali kwamba wewe mwanamke hauwezi kutoka mpaka mwanaume, na ubongo wako unakwambia hivyo hivyo, kwa hiyo hata uwezo wako wa kwanza kufikiria nao unaanza kufa. Utakapoona kwamba mimi siwezi kufanya kitu chochote mpaka nisijui fulani anisaidie, mpaka niolewe, basi na ubongo wako unakwambia hivyo hivyo. Lakini utakapoanza kufikiria kwamba actually mimi naweza, nimeumbwa sawa na mwanaume, naweza nikafikiria, naweza kufanya biashara, na evidence tunazo, kuna wanawake wengi wafanya biashara, kuna wanawake wengi wamefanikiwa. Kwa hiyo changamoto ni ku shift haya makundi ya wanawake na kuyawezesha kwamba jamani, hizo nguvu mnazozitumia kwa haya mambo ya kurukaruka kama vipepeo kwa wanaume, Mnaweza mkazitumia hizo hizo kudesign vitu, mkaanzisha miradi au biashara kwa kutumia akili ile ile ya kuwa na njaa ya pesa, ila kwa kubadilisha sasa huo mfumo wa kufikiria. And that's the point.
So mimi kwa upande wangu naamini maisha sio magumu, sio duniani, sio Tanzania, kwa sababu Mungu alivyotuumba sisi alitupa uwezo wa kuja kutawala. Kinachotokea ili uweze kutawala lazima uwe connected na Mungu na uweze kujua. Kuwa connected manake ni kuendelea kulearn, kujifunza neno la Mungu. Najua kuna watu tunaenda kama kanisani kama routine, lakini hatuchukui muda binafsi wa kukaa na kusoma. Wasomaji wa vitabu wananielewa. Unaweza ukawa unachukua vitabu mbalimbali vya wanaharakati na watu mbalimbali kujisomea, kujifunza, lakini hivyo hivyo tunatakiwa tuchukue kitabu ambacho ndio kina maarifa ya Mungu, ambayo ndio kama manual ambayo sisi hapa duniani ndio tunatakiwa kuishi kwa kutumia hiyo. Kama ambavyo unaenda unanunua simu, unakuta kitabu pale kinakuelekeza hii simu ili iweze kufunction vizuri ni lazima uitumie hivi na hivi na hivi na hivi. Watu wengi wanachukua simu vile vitabu wanatupa. Ndivyo ambavyo binadamu sisi tumefanya. Tumekuja hapa duniani hatusomi neno la Mungu kujua kwamba hii kama mwongozo wa aliyetuumba tunatakiwa kufunction vipi. Tunaishia kusema maisha ni magumu duniani, maisha ni magumu Tanzania, lakini in fact Mungu ametuleta hapa duniani tutawale kwa niaba yake. Yeye anatawala mbinguni, sisi tunatakiwa kutawala duniani. Kwa hiyo mtu ambaye atakuwa anajua hayo maarifa kama mimi, huwezi kuniambia maisha magumu. Mimi siamini katika maisha magumu, lakini stage ya maisha nilionayo ndio uwezo wangu ambao nimefikia katika kumanage, kwa sababu Mungu anakupa unachoweza kukimiliki, unachoweza kukimanage. Kwa hiyo kama huna kabisa, manake ndio hapo kwenye ubongo wako hujaingiza chochote cha kusaidia wewe kumanage mazingira yako. Kwa hiyo tuko hapa duniani kumanage na kutawala. If utarudi kwa Mungu utapata kila kitu. Simple. Hivyo ndio ninavyoamini. Na ukitaka kujifahamu, binadamu ni roho inayoishi katika mwili na ina nafsi. Nafsi kule ndio kunakaa akili, ndio kunakaa utashi na hisia. Then akili zinatoka wapi? Ndio kwa kujifunza. Kitu kikubwa cha kwanza cha kuingiza kwenye akili yako, binadamu ni lazima uwe connected na aliyekuumba. Hakuna otherwise. Na kwa upande wa wanawake, hicho ndio kitu kikubwa ambacho mimi naamini wakikifanya wataacha kutumia miili yao, kwa sababu huu mwili unatakiwa tu ukupe vitu vikubwa vikubwa. Kwanza kikubwa namba moja ni kukusaidia wewe zile njia tano za fahamu. Mwili wako ndo kazi yake, ikusaidie kuona, kusikia, kunusa, kuhisi, ile mifumo ya fahamu. Kwa hiyo mwili wako kitu cha kwanza ni hicho. Kitu kingine, uwe na afya njema ili uweze kukusaidia kukaa hapa duniani. Duniani huwezi kukaa roho peke yake, lazima roho ikae ndani ya mwili. So guys,
Labda nimalizie kwa kusema simple.
okay.
Hauwezi ukabadilika au huwezi ukafanya mabadiliko yote bila kujua mazingira. Hiyo ni muhimu sana. Lakini pili, lazima utambue uhalisia uko wapi. Mtu anayeweza kubadilisha mazingira au maisha yake na anayekuwa uhalisia, anajua yuko wapi. Kwa mfano, wewe uko Sudani sasa hivi kuna vita, Kongo kuna vita, sijui yuko Turkey na Ukraine kuna vita, lazima ujue mazingira yako. Kwa hiyo nikisema hivyo, naomba kwa sasa hivi kwa mtu ambaye yuko Ukraine au Russia au wapi huko ambako kuna tabu, kuna shida, ukamwambia maisha sio magumu, hawezi kukuelewa. Lazima ujue uko wapi.
Haya jamani, tukutane tena wiki ijayo. Hiyo ni 50-50. Leo tumemaliza hivyo. Kila mtu tumemaliza, kila mtu ala.
Mbona hujazungumzia wadada?
Wadada, malizia wewe.
Ha.
Haya jamani, wiki ijayo.
Sisi tunaweza,
Jamani, wanawake oye!
na sisi tunaweza,
Wanawake tunalea taifa bwana.
na sisi tunaweza,
Wanawake tunakuza uchumi, mpo?
na sisi tunaweza.
Jamani wanawake.